Haya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, leo tumeingia katika shule ya wale ambao wako na matatizo ya kuona na nimepata jamaa yuko hapa, haoni lakini anahisia labda amejua kwamba tuko hapa na vile vile anasikia sauti. Hawa ni Mbarikiwa TV jamani. Kaka ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Marvin Mtoni.
Unaitwa Marvin Mtoni. Wewe ni mwanafunzi wa shule hii?
Ndio.
Una tatizo gani la macho? Unaona kidogo ama hauoni kabisa?
Sioni kabisa.
Wewe huoni kabisa. Sasa kutembea, kufanya shughuli zako unafanyaje?
Tunatumia white cane.
Unatumia white cane.
White cane.
White cane. Oh. Na michezo naona uko na mpira hapa, unapenda mchezo gani huu?
Unaitwa goal ball.
Goal?
Goal ball.
Goal ball.
Ndio.
Ni mpira una aina gani? Kwa sababu nimeona mkicheza ikitoa sauti ni kama kuna kengele ndani.
Hii inakusaidia kama unacheza, kama hujui penye mpira iko unasikia sauti yenye iko ndani. Sasa unajua penye mpira iko, huhitaji kusaidiwa.
Na umewahi enda mashindano
Mashindano
ya mpira huu wa umesema golf ama gold ball?
Goal ball tulikuwa nafanya mashindano shuleni. Lakini kuna watu wengi ambao hawana uwezo wa kuona ambao wamefanya mashindano wakaenda hadi nchi za nje, na hadi mimi nina azimio la kwenda huko.
Oh, unatamani kwamba pia uweze kucheza mpaka uende wilaya, uende Uingereza, uende Ubelgiji uweze kucheza huko huo mpira.
Ndio. Ndio.
Naam, shukrani kabisa kwa kuweza kuchukua muda wako wa kuzungumza na sisi.
Asante.
Niko na ndugu pia yuko hapa pia aweze kutueleza. Kaka ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Dominic Mesha.
Naam. Wewe pia ni mwanafunzi wa shule hii ambaye wale ambao kuna matatizo ya kuona.
Naam.
Na wewe unajihisi namna gani kuwa katika shule hii? Unafeel aje ukiwa katika shule hii?
Shule hii tunasikia ni kama tumetengewa sisi tusioona, tunasikia vizuri, vitu kama hizo.
Oh, na unashiriki katika michezo mbalimbali?
Mchezo ya goal ball, tunapenda kucheza mchezo wa goal ball. Hii ya mpira huu ndio inasaidia wale wasioona. Ukisikiza iko na kengele ndani.
Naam.
Hii inasaidia mtu asiyeona kusikiza akitumia masikio yake.
Naam, sasa umewahi mashindano ama bado hujaenda mashindano?
Sijaenda mashindano.
Lakini labda uko na maazimio ya kwenda kufanya mashindano?
Naam.
Lini unaenda Uingereza ama labda ni wapi unapenda kwamba uweze kwenda?
Mahali popote mahali naweza nifikisha.
Naam, nimeshukuru sana kwa kuweza kuzungumza pamoja na sisi.
Naam, asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Na mpenzi mtazamaji, hapa pia mimi nimefurahi sana kuwa na ndugu zetu hapa ambao wana matatizo ya kuona, lakini bado maisha ni yale yale. Naambia wale ambao labda hamjaweza, mko na matatizo mbalimbali, msiwe na hofu, kwa sababu kuna mahali ambako mnaweza wekwa ama mahali ambako unaweza kaa uone kwamba uko sawa sawa na huna tatizo lolote, unahisi kwamba uko na wengine. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine, niite Elikana Mwanzo.